Mtazamaji, nimefika katika kijiji hiki cha Mahama na hapa ni kisima ambacho wakazi wa kijiji hiki wote wanategemea maji kutoka hapa. Kisima hiki maarufu kama kwa Mkazo. Wenyeji wanakuambia kwamba wanafika hapa tangu asubuhi na mpaka sasa hivi unaweza kuta mtu hajapata maji. Lakini vile vile na unajionea foleni ya watu pamoja na madumu ya maji ambayo yanahitajika, na ndani ya kisima hakuna maji. Maji ni machache sana. Ni yuko binti hapa ambaye yeye anasema amekuja tangu asubuhi na mapema na nazungumza naye. Dada, habari?
Salama.
Wewe umekuja saa ngapi hapa?
Saa 12.
Asubuhi.
Eh.
Na mpaka sasa hivi unasubiri maji.
Eh.
Nini ambacho kinakukwamisha mpaka sasa hivi hujapata maji?
Foleni.
Asubuhi ulivyokuja umekuta hali ikoje?
Watu wengi. Eh.
Lakini pia naona pale hakuna hata mtu anayechota maji. Kwa nini msichote?
Maji hamna.
Yameisha.
Eh.
Haya, nazungumza na mama. Hii hali huwa inakuwa hivi kila siku?
Kila siku tena leo ni afadhali. Lakini watu huwaga ni wengi sana.
Na maji kuanzia asubuhi unakadiria mpaka saa ngapi yanakuwa yameisha kabisa kisimani?
Saa 2 asubuhi.
Kuanzia alfajiri mpaka saa 2 asubuhi.
Eh.
Kunakuwa hakuna maji kabisa.
Ndiyo.
Na kuanzia hapo saa 2 mpaka sasa hivi utaratibu unakuwaje?
Ndio hivi tunasubiria kwanza ndo tunachota.
Na foleni iko pale pale.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama mtu ambaye yuko mbele yako ana ndoo 7 za maji na maji yenyewe ndo haya ya kusubiri, utaratibu ukoje? Anachota ndoo zote 7 ama mna utaratibu ambao mmejiwekea ili mradi kila mmoja apate maji?
Anachota ndoo zote 7 ndo anakuachia na wewe. Eh.
Na hiyo inakufanya wewe uwahi ama uchelewe kwa kiasi gani kupata maji?
Inafanya uchelewe. Ndiyo.
Unaonaje, unasemaje, unaambia nini viongozi wako wa serikali ya kijiji, lakini diwani, mbunge, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na maji?
Tunaomba msaada tu atuletee maji mtaani kwetu.
Haya, mtazamaji, bado niko hapa katika kisima hiki maarufu kama kwa Mkazo, kisima ambacho kinategemewa na wakazi wote wa kijiji hiki cha Mahama katika kupata maji. Nazungumza na mama hapa. Mama, habari?
Salama.
Vipi hali yako?
Salama.
Hebu tuambie wewe umekuja hapa saa ngapi kutafuta maji?
Nimekuja saa 12 Asubuhi.
asubuhi.
Bado sijachota, foleni ilikuwa watu wengi sana.
Bado hujapata maji mpaka sasa hivi majira ya saa 9 hii jioni.
Bado sijapata.
Na foleni yako iko mbali ama imesogea?
Iko mbali kidogo, bado watu wawili.
Watu wawili mbele yako. Ambao wana ndoo za ngapi ngapi?
Mwingine ana 7, mwingine ana 8.
Una matumaini yote ya kupata maji kwa leo?
Kwa leo nitapata, lakini mpaka jioni saa 12 tena.
Jioni. Saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Muda wote huu unasubiri kupata maji. Shughuli zako zingine nani anafanya?
Hakuna kufanya, tunasubiria maji tu kwa sababu maji yenyewe machache. Tunataka kuchota kwa foleni. Mwenzako akitangulia unamsubiria mpaka achote ndo uanze kuchota na wewe.
Inakuathiri kwa namna gani kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi, shughuli zingine za kimaendeleo, wewe kwa sababu muda mwingi unaopoteza hapa kwenye maji?
Hasa nasubiria mambo mengine nayaacha, nasubiria maji nichote kwa sababu ya foleni, maji machache.
Kuna viongozi wako sasa hivi wanakutazama, unawaambia nini kuhusiana na hili?
Naomba msaada wa maji.
Maji tu.
Watuchimbie tupate maji.
Maji ni muhimu kiasi gani kwako?
Maji muhimu tu wa kunywa.
Ishawahi kutokea siku nzima na ukakosa maji hapa?
Sitakosa maji, naomba msaada tu mwingine, kama akichota naomba kindoo cha lita 10, naenda kunywa.
Sawa, mtazamaji, hii ndio hali halisi iliyoko hapa katika kijiji hiki cha Mahama, na kisima hiki maarufu kama kwa mkazo ndio kisima ambacho kinategemewa na watu wote walioko hapa kupata maji. Nazungumza na mama hapa mwingine, lakini hapa kisimani tunaona wanawake tupu ndo wako hapa. Hebu mama tuambie, kwa nini wanaume wenyewe hawasaidii kuchota maji huku?
Tuna shida ya maji. Mimi nimekuja tangu saa 11 mpaka saa hizi ndo napata maji.
Kwa umekuja tangu saa 11 alfajiri na mpaka sasa hivi umefanikiwa kuchota ndoo ngapi?
Nimefanikiwa kuchota ndoo 10.
Ambazo hizo ndoo 10 wewe utazitumia kwa siku ngapi ndio urudi tena hapa?
Leo tuna kesho.
Kesho kutwa uko hapa kama kawaida. Lakini naona hapa watu wote ni wanawake, wanaume hawawasaidii kwenye maji hapa kijijini.
Wanaenda tu kutuchotea visima vingine huko ya kununua tena.
Aha. Lakini wanaume pia wanawasaidia.
Wanatusaidia.
Sawa. Bado niko hapa katika kisima hiki maarufu kama kwa mkazo, kisima ambacho kinategemewa na watu wengi hapa katika kijiji hiki kupata maji. Na nataka kuzungumza na baba hapa ambaye na yeye yuko katika harakati za uchotaji wa maji. Hali yako?
Salama tu.
Hebu niambie hii hali ikoje ya maji hapa kijijini?
Ni kweli hii hali hii ya maji kweli ni changamoto, imekuwa ni changamoto kubwa sana hasa kwa mama, saa zingine hasa sisi kwa baba. Unakuta maji labda yanaweza akamalizika labda asubuhi au mchana. Kwa hiyo unakuta ile labda jioni ile au saa ngapi ile saa 12 asubuhi unakuta mama analeta maji hapa kisimani, yanalala hapa. Kwa hiyo ile asubuhi mpaka ile asubuhi unakuta muda mwingine hajapata hata nani, hajapata hata nafasi ya kufanyaje, ya kuchota maji mpaka saa 6 za mchana ndo na zamu yake ndo inafikia. Kwa hiyo imekuwa ni kero kubwa sana kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kuanzia mkuu wa wilaya, mbunge wetu, diwani wetu, tulikuwa tunaomba jamani watusaidie, tusaidie kero hii kweli, yani imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa hapa kijiji chetu cha Chilonwa au Mahama. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani, hebu serikali kweli, yani imekuwa ni shida sana.
Wewe nini kimekusukuma mpaka kuja huku kisimani ambao sio kawaida? Naona wanawake ni wengi zaidi.
Imenisukuma tu kwa sababu ni maji, maji ni kila kitu. Yaani ukitaja maji umetaja yani ni kitu ambacho yani ni kikubwa sana ndani ya maji au ndani ya nyumba au ndani ya jamii. Kwa hiyo muda mwingine tu inatakiwa mimi mwenyewe nifanyeje, nije kumsaidia mama.
Changamoto ya maji tunayokutana hapa ni hiki kisima kilichopo hapa kina uzalishaji wake wa maji ni mchache sana, na mnavyoona kama hivi hali inavyoonekana, madumu ni mengi na upatikanaji wa maji ni mchache. Unakuta mtu anafika hapa labda saa 11 alfajiri mpaka muda kama sasa hivi hajapata maji. Sasa inapokuwa ni changamoto kama hivi, wakati mwingine inasababisha hata migogoro kwenye ndoa, kwa sababu mtu anaweza akatoka mama kuja kuteka maji hapa kuanzia ile alfajiri mpaka muda huu hajarudi nyumbani. Baba unaweza ukaanza kuingia wasiwasi, huko mke wangu alikotoka kuna usalama kweli? Kwa hiyo wakati mwingine hata migogoro ya kifamilia inatokea kutokana na ukame huu wa maji ambao tunakutana nao katika kijiji chetu hiki cha Mahama. Kwa hiyo wito wangu nilikuwa naomba labda serikali na mashirika mbalimbali wajaribu kutuangalizia katika hii changamoto, watuchimbie visima hata kama sio vile vya ambao mtu mmoja mmoja anaweza kujivutia maji nyumbani kwake, lakini tunaweza tukatuchimbia hata hiki kisima kilichopo, kwa sababu mwanzo hiki kisima kilikuwa kule huko, baadaye kija kikatoboka hapa, wakaja wakatujengea kama hivi mnavyokiona. Mwisho wa siku kikaa kina bomba la kupampu, lakini bomba likaa limefeli na mpaka sasa hivi tunatumia kuvuta na kamba. Kwa hiyo hata hiki kisima tulikuwa tunaomba kama kuna wataalamu waje wakiangalie kama kina uwezo wa kuzalisha maji mengi wakiboreshe, kuliko kwa tunatumia kuchota maji kwa kutumia kamba, kwa sababu hiyo ndoo ikijaa, mtu una madumu yako 20 ukavuta hadi ukajaza, mwisho wa siku hata afya yenyewe inaweza ikakusababishia matatizo kutokana tu na namna ya kuhangaikia maji. Sasa unakuta muda mwingi unapoteza kwenye maji, hata shughuli zingine za kiuchumi unashindwa kufanya kwa sababu uje uhangaikie maji. Labda kwa mfano sasa hivi kipindi cha mavuno unahitaji kwenda shambani na maji utakuwa uje ushinde hapa. Kwa hiyo tatizo Shambani kazi zinalala, unakuja utachukua maji hapa labda ya kutumia siku mbili, tena itabidi upoteze siku nyingine kwa ajili ya kuhangaikia maji. Kwa hiyo hii changamoto ya upatikanaji wa maji hata kiuchumi kwa kweli inatufelisha sana kwa familia tofauti tofauti ambao wana uhitaji wa maji.
Tunaomba tu serikali itusaidie, ituongezee visima ili tupate yani maji mengi, tusiteseke kama hivi. Maana hapa ni tunateseka. Toka asubuhi mtu umekaa hapa, watoto wanahitaji kula nyumbani, utafanya kazi ngapi? Tunaomba serikali itusaidie, ituboreshee kisima chetu kama inawezekana, au kama vinawezekana kuja visima vingine pia, tunaomba itusaidie serikali ili haya mateso yapungue.
Nikiwa hapa katika kisima hiki maarufu kama Kwa Mkazo, na hali niliyoikuta mwanzo ni kwamba maji yalikuwa yamekwisha na watu wanasubiri. Wenyeji wananieleza kwamba wanasubiri takribani saa 2, saa 1:30 ndio maji tena yajae kwa ajili ya kutoka, na hatimaye kama ambavyo unaona wananchi hawa wanaendelea kuchota maji, na wanasema unaweza kuchota kwa muda wa saa 1 na baadaye tena kusubiri kwa saa 1. Na hiyo ndio hali halisi ya upataji wa maji katika kisima hiki maarufu kama Kwa Mkazo.